Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari la neno la Mungu. Leo ni tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2020, siku ya Jumatano. Kwa namna ya pekee leo tunaalikwa kutafakari mambo makuu mawili. Kwanza, namna imani inavyoingia na kukua katika maisha ya kiroho. Pili, kufahamu tofauti ya kutazama na kuona. Tafakari yetu ya leo inatoka katika Injili ya Marko sura ya 8 aya ya 22 hadi aya ya 26. Karibuni tusikilize somo. Wakati ule Yesu na wanafunzi wake walifika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, sehemu hii ya Injili takatifu tunaalikwa kutafakari hatua za kukua kwa imani, kwa namna alivyomponya kipofu aliyeletwa kwake hatua kwa hatua. Hatua hizi za uponyaji kwa kipofu zinatuelekeza kuwa imani siyo nuru ya Mungu inayotufikia ghafla, bali hupitia hatua mbalimbali ili kuona mwanga halisi wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu na kuona vitu kwa uwazi. Hatua ya kwanza kabisa ni kusikia neno la Mungu, ambayo ndiyo nuru halisi, yaani Kristo mwenyewe. Na hatua hii inamfanya mtu afurahi, kwani anakuwa amepata mwanga wa Kristo na kumtoa katika giza zito. Watu hawa waliomleta kipofu kwa Kristo, kuna uwezekano wameshasikia habari fulani kumuhusu Yesu Kristo juu ya mafundisho yake na matendo yake, au na hata kwa kuyaona kabisa. Ndiyo maana wanamleta kipofu kwa ujasiri kabisa mbele yake na wanamsihi amguse ili apate kuona. Yesu akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji. Hapa anatupatia kielelezo kwamba kusikiliza neno la Mungu na kufahamu siri ya imani na kuona uhalisia wake yatupasa kujiweka karibu na Kristo, lakini pia kujitenga na dhambi na mahangaiko ya ulimwengu. Kwani ni katika mazingira kama hayo akili na mioyo yetu itajifunua vizuri kwa Mungu pasipo masumbufu yoyote kutoka nje au ndani yetu. Hatua ya pili, Yesu akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono, akamuuliza, waona kitu? Tendo hili linatukumbusha juu ya sakramenti ya ubatizo, ambapo Yesu hatutemei mate tena machoni kama alivyofanya kwa yule kipofu, la hasha, bali anatusafisha kabisa machafu yetu yote na kutufanya wana wa Mungu na wa kanisa kwa maji na Roho Mtakatifu. Lakini baada ya ubatizo tunaendelea kuitwa watoto kiimani. Ndipo inakuja hatua ya tatu na kamilifu, Tunaona Yesu anamwekea mikono yake juu ya macho yake yule kipofu, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vitu vyote waziwazi. Hatua hii inatukumbusha umuhimu wa sakramenti ya kipaimara, ambapo tunampokea Roho Mtakatifu na mapaji yake saba kutufanya wakomavu na watu wazima kiimani na si watoto tena kama tulivyokuwa baada ya ubatizo. Wito kwa wazazi wote waone umuhimu wa kuishi maisha ya kisakramenti kwanza wao wenyewe na pia kwa watoto wao, kwa kuwatafutia huduma takatifu katika maisha ya kiroho. Tusiwaache peke yao, kwani wanaweza kuchukuliwa na malimwengu na hivi wakakuwa pasipo kujua haki yao ya kiroho na wakaishi kinyume na imani waliorithishwa na Mungu kwa njia ya wazazi wao kwa sakramenti ya ubatizo. Mafundisho ya imani ya kanisa hutolewa na wazazi kwa mara ya kwanza na ni wajibu wao. Hakuna mtu anaoweza kuwanyang'anya wajibu huo. Familia ndiyo kiini cha utu wa mwanadamu katika nyanja zote za maisha. Jambo la pili ni kufahamu tofauti kati ya kutazama na kuona. Ndugu wapendwa katika Kristo, katika maisha unaweza kutazama kitu fulani ila usikione kama kilivyo au usikione katika uhalisia wake, yaani unashindwa kutofautisha mambo. Ndipo waweza kumsikia mtu anakuuliza kile ni kitu gani, au yule ni nani, au yule si fulani, yaani anakuwa na mashaka. Katika hali hii ya mashaka au pasipo kuwa na uhakika, mtu anaweza kuamua mambo tofauti na hata kumhukumu mtu kinyume na haki, kwani hajafanya utafiti wa kina na hata kuwasiliana na watu wengine. Katika jamii zetu, watu wengi wamenyimwa haki zao kwa sababu ya mtazamo dhaifu wa watoa haki hizo, ambao husababishwa na hadhi ya mtu au utajiri wake au maskini wake au roho ya rushwa. Wito wetu sisi tulio na mang'amuzi ya kutosha juu ya haki na amani ya watu, tuwe wepesi wa kutazama na kuona shida za wengine, hasa wanyonge na dhaifu, na kuwasaidia ili wapate haki zao msingi, kama watu hawa waliompeleka kipofu kwa Kristo apate kuona na kurejesha furaha yake iliyokuwa imepotea. Tumuombe Kristo atujalie uwezo wa kutazama na kuona kwa macho ya imani na kuishi imani yetu tuliyoipokea kwanza kwa neno lake, kwa kuungana naye kwa sakramenti ya ubatizo na kuimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Pascali Michael Nchiote wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho Tauhidi ya tatu iliyo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.